Ongeza tena makofi kwa Bwana, alafu unaketi kwenye kiti chako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako, msalimie, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Tazame kabisa usoni, hata kama uso wake unatisha kama nini, karibishe nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunashukuru sana Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuweko mahali hapa siku ya leo, na mimi kabisa ninanyenyekea mbele zake kwa hii neema ambayo ameiachilia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninashukuru baraza la wazee pamoja na baba mchungaji na kaka yangu Barton kwa kutoa kibali ili mimi nije nitumike mahali hapa, na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeambatana na mtumishi wa Mungu Ibrahim, yeye anatumika pale Mbezi Beach, ni mwenyekiti wa vijana mahali pale. Aliposikia tunakuja kutumika mahali huko, na yeye kabidi nimuombe tuambatane pamoja. Unaweza tukanyosha mkono ulipo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Paul Dofu, ninaabudu kanisa la AIC Chang'ombe kwa mchungaji Dr. Mayala Mitinje. Ninatumika mahali pale, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninatumika kufundisha neno la Mungu, makongamano, semina na mikutano, kwa neema ambayo Mungu ameniita na kunisimamisha kwenye nafasi hiyo. Lakini pia kama ambavyo mtumishi wa Mungu Barton amesema, nina akaunti yangu Instagram, Facebook na YouTube na TikTok. Wale ambao wenye simu kama ya kwangu hii ya kupiangusa piangusa, ukiingia tu TikTok au Instagram au Facebook au YouTube ukaandika Mwalimu Paul Dofu, watakuletea huko mafundisho yangu, na ninaamini kabisa utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya hatuweki mara kwa mara kwa sababu ya upungufu wa baadhi ya vitu, lakini ninamwamini Mungu kufikia majira fulani atakuwa ameshanipa kamera zangu na tutakuwa tunarusha mara kwa mara vipindi hivi, kwa sababu nimeona kupitia kazi ambayo Mungu amenipa watu wengi wanabarikiwa, na saa ingine wengine wanakuta mafundisho yangu kwenye akaunti za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu pia ya upungufu wa vifaa. Kwa hiyo ukiingia huko ukisearch tu Mwalimu Paul Dofu utaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi funika macho yako niombe kwa ajili ya neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na mwenye haki. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ukuu na neema ya kwako, e Bwana. Ninautoa ujana wangu kwenye hii madhabahu, ukanitumie kwa jinsi upendavyo kunena na kanisa lako. Saa ingine, e Bwana, watoto wako wamekuja mahali hapa, wanayo maswali mengi sana ndani ya mioyo yao. Mungu uliye hai, kwa nafasi ulionipa nifanye nikafanyike kuwa majibu kwao, e Bwana. Kila aliyekuja mahali hapa, e Bwana, kakutane na haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Na mimi nijalie ujasiri, hekima na maarifa ya kunena neno lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Basi fungua kile kitabu cha Waibrania sura ya 5. Kile kitabu cha Waibrania ile sura ya 5 na ule mstari wa 7. Waibrania sura ya 5 na ule mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mtumishi wa Mungu alitusomea na kwenye kile kitabu cha Luka, mimi nitakusomea mahali pale mstari mmoja tu, alafu utamsikiliza mwalimu atakachokufundisha leo. Kile kitabu cha Luka sura ya 22, nitakusomea tu ule mstari wa 44. Luka sura ya 22 na ule mstari wa 44. Maandiko anasema kwamba naye kwa vile alivyokuwa katika ziki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa mimi ni mwalimu, nitakufundisha somo lenye kichwa kinachosema kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia hatima yake. Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia hatima yake. Na ukiona jirani ananiombea, unamwambia mwalimu aliomba kabla hajaja mahali hapa. Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia hatima yake? Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia hatima yake? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeandika? Tarudia ya mwisho. Kwa nini mtu aliye na wito ndani yake anapaswa kuwa na neema kubwa ya maombi ili amsaidie kuifikia hatima yake? Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi kabisa, tunapozungumza kwa habari ya hatima, ni jumla ya mambo yote ambayo Mungu amemuumbia mwanadamu akiwa hapa duniani ayafanye na ayatimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana Paulo aliandika kwenye nyaraka zake kwamba nimevipiga vita vizuri vya imani, na akasema mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda, na baada ya mambo hayo nimewekewa taji mbele zangu isiyoharibika. Sasa ile anasema kwamba amevipiga vita vizuri vya imani na akaelezea hayo mambo yake. Maana yake alipokuwa anapigana au anapambana, kuna kitu ambacho alikuwa anakipambania ili kukifikia. Ndio maana kuna mahali pengine aliandika akasema, si kwamba nimeshafika au nimeshakamilika, na akasema bali ninakaza mwendo ili niichuchumilie nini mede. Maana yake hapa alikuwa bado hajafika. Baada ya kufika ndo akaandika vitu kama hivyo. Maana yake ile amesema mwendo nimeumaliza, maana yake anamaanisha amefika kwenye kila ambacho Mungu alikuwa amemuitia kwenye maisha ya kwake. Ndio maana kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36 mwandishi anasema kwamba baada ya Daudi kulitumikia shauri la Bwana, akalala pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Maana yake Daudi alipokuwepo hapa duniani, hakuwepo tu duniani ili aonekane yupo. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amembebesha, ndo tunaita kusudi, na lile kusudi lilimpa maono, na yale maono yakampa neema ya kupambana ili afike kwenye hatima ya kila ambacho Mungu alikuwa amewekeza kwenye maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa. Na mara nyingi sana, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba hakuna mwanadamu ambaye Mungu amemleta hapa duniani ambaye hajambebesha kitu chochote. Kila mwanadamu unayemuona hapa duniani kuna kitu ambacho Mungu amembebesha kwenye maisha ya kwake. Tunatofautiana tu aina ya vitu ambavyo tumebeba.
Tunatofautiana aina tu ya vitu ambavyo tumebeba, lakini uwe na uhakika ndani yako kuna kitu ambacho Mungu amekubebesha kwenye maisha ya kwako. Haijalishi umezaliwa kwenye familia gani, haijalishi umetoka kwenye ukoo wa aina gani.